Nianze kwa kukushukuru kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuungana nami. Hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki, nami ni Faraja Sendegeya. Asante. Kipindi hiki hukupa nafasi ya kufahamu mambo kadha wa kadha katika wiki inayomalizika. Yako mengi yamejiri, lakini tupo katika kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Wengi wanaweza kusema ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini zaidi ukatili wa kijinsia inahusisha jamii yote kwa pamoja, kwa sababu si wanawake na watoto pekee wanaofanyiwa ukatili, lakini pia tumeshuhudia hata wanaume wakifanyiwa ama kufanya ukatili. Ni kipindi ambacho wadau mbalimbali wanakutana kutafakari juu ya mbinu gani muhimu zinaweza kutumika kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Mwasisi wa siku 16 za kupinga ukatili ni Dr. Kofi Annan, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa awamu ya 7 mwaka 2006, aliyetaka dunia itambue kwamba liko tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, na hivyo ni muhimu kuwa na kipindi maalum cha kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya kundi hilo muhimu katika jamii. Na makubaliano yalikuwa ni kati ya Novemba 25 hadi Disemba 10, ndicho kipindi hicho cha siku 16 za kupinga ukatili, lengo likiwa ni kuongeza ushawishi, kubadilishana uzoefu na kujenga uwezo wa pamoja, kutumia rasilimali zilizopo, lakini zaidi kuunganisha nguvu na wadau katika kupinga ukatili. Hapa studio tumewalika wataalamu wenye mawazo tofauti tofauti, namna gani jamii inaweza ikachangia kubadilisha sura na kuifanya dunia kuwa salama na kupinga ukatili. Tunaye Saldin Kimangale, huyu ni mwanasaikolojia, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Anna Kirigiti. Anna Kirigiti ni mhamasishaji jamii, ni mwalimu, mama, mlezi, lakini pia mwandishi wa kitabu cha malezi, sio ambacho ndo kwanza kipo jikoni hakijatoka.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam, labda tuanze na hili Saldin, ukatili wa kijinsia ama ukatili, wengine wanasema wanawake na watoto, sijui wanawatenga wanaume. Unapata picha gani, tafsiri hasa ya huu ukatili unaozungumzwa?
Kwanza tunapozungumza ukatili ni hali ya kumtendea mtu mwingine kitu ambacho kinamsababishia maumivu, aidha maumivu ya kimwili au maumivu ya kihisia au maumivu ya kisaikolojia. Sasa pale inapokuwa maumivu haya amepelekewa mtu kwa sababu ya jinsia yake au kwa sababu ya hali yake, ndio inaweza ikawa ni ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya watoto au ukatili dhidi ya mwanamke. Lakini pia kuna ukatili, kuna jamii ambazo zinafanya ukatili dhidi ya wanaume vile vile, kwamba wanaume wanafanyiwa ukatili pengine na wake zao. Kwa hiyo itakuwa ni jumla ya hiyo ukatili wa kijinsia. Lakini kwa nini imekuwa sana inazungumzwa wanawake na watoto? Ni kwa sababu tangu zama wanawake na watoto wameonekana kwamba ni watu dhaifu na wanaume wameonekana kwamba ni watu wa kuwalinda na kuwatetea hawa watu dhaifu. Sasa ikageuka kwamba hawa watu wenye nguvu wakawa wanawafanyia ukatili au wanawapelekea maumivu hili kundi linaloonekana kwamba ni dhaifu. Ndio maana ukajikuta kwamba imepatikana tu jina la jumla kwamba ukatili wa kijinsia, na ukitaja tu hivyo moja kwa moja watu wanajua kwamba ni dhidi ya wanawake na watoto. Lakini actually kwa jamii tuliyokuwa nayo sasa hivi hata wanaume pia wanafanyiwa ukatili vile vile.
Ana, tafsiri yako ni nini?
Tafsiri yangu binafsi ina stick zaidi kwenye eneo la maumivu, kwamba ukatili ni jambo lolote unaloweza kumfanyia mtu likamsababishia maumivu. Kwa tafsiri yangu mimi huwa inaishia hapo kwanza. Mambo mengine yote ni matokeo ya yale maumivu uliyosababisha. Kwa kitendo cha kumsababishia mtu maumivu tayari ni ukatili.
Na maumivu unayapimaje kwamba huyu kaumia?
Haijalishi maumivu yako kwanza yamegawanyika. Kuna maumivu ya kimwili, kuna maumivu ya kihisia, maumivu ya kisaikolojia, lakini vyovyote utakavyoyaita, maumivu ni maumivu. Unapomfanyia mtu jambo ambalo halimfurahishi, unapomfanyia mtu jambo ambalo linamsababisha aumie, unapomfanyia mtu jambo ambalo linamsababishia atoe machozi au ajute, tayari umemsababishia maumivu. Kwa hiyo tafsiri yangu kwa kifupi haikwepi maumivu, imeishia hapo.
Naam, Kofi Annan mwaka 2006 aliasisi huu mchakato wa kuwa na siku 16 za kupinga ukatili. Na lengo kama nilivyoeleza, alitaka dunia itambue kwamba tatizo lipo. Lakini kila mwaka maadhimisho haya yanafanyika siku 16 za kupinga ukatili, lakini tunaendelea kushuhudia ukatili ukiendelea kujitokeza. Na hivi karibuni tumesikia huko Kigoma, mama mmoja amehukumiwa kwenda jela miaka 2 kwa kosa la kumchanachana kwa viwembe mtoto wake. Lugha nyingine wanasema mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo, vitu kama hivyo. Labda si vibaya tukikumbuka kidogo habari hiyo ilivyokuwa, alafu nije kwako Anna, wewe mtaalamu na mwandishi sasa wa masuala ya malezi, tusikie mtizamo wako ni namna gani ambavyo jamii inavyopaswa kuenenda ili kuepuka vitu kama hivi.
Majuto ni mjukuu ni usemi wa wahenga ambao pengine unamkumba Agnes Damian miaka 40 akianguka kilio baada ya hukumu ya miaka 2 na faini ya shilingi milioni 5 katika tukio linalotajwa kutokea Juni 18 mwaka 2020 usiku baada ya kumkatakata kwa wembe binti wa miaka 15 anayetajwa kuwa mtoto wa mume wake akiwa chumbani kwake. Hukumu hiyo imesomwa kwa takriban dakika 15 na hakimu Eva Moshi katika kesi namba 95 ya mwaka 2020 akinukuu sheria ya adhabu kifungu cha 225 sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho yake mwaka 2019.
Kesi ambayo ilikuwa na jumla ya mashahidi 6 akiwemo baba mzazi wa mtoto. Inaelezwa siku ya tukio usiku alimtuhumu binti ambaye alifanyiwa kitendo hili la kikatili kwamba alimpiga mtoto wake na kwamba angeweza kulipiza. Kesi hii ilikuwa chini ya mawakili wa serikali Clement Masua pamoja na Happiness Mayunga, ambapo hii leo pia wamesikiliza kwa maana ya hukumu yenyewe, ambaye kimsingi wakili Masua anasema alitazamia iwe ni hukumu zaidi ya miaka 2.
Kwa kweli ni kosa kubwa. Ukiangalia kwa mazingira ya kawaida, kumchana mtu na viwembe, na sio mara moja, sehemu mbalimbali za mgongoni, kwenye makalio, miguuni, mkononi, kwa kweli ni kosa kubwa. Japo sheria inaruhusu kumpunguzia ni miaka 7, ni mpaka miaka 7. Kwa hiyo miwili sawa, na fidia ambayo amewekewa ni sahihi kabisa ili kuweza kumsaidia mhanga kwenye mambo mengine.
Na wakati akiamua kesi hii, upande wa mtuhumiwa ameeleza mambo matatu ambayo aliomba kama mahakama impunguzie adhabu hiyo. Kwanza, ana mtoto mchanga ambaye anamlea, lakini pia ikielezwa kwamba ana watoto wawili, akiwa ni mtoto mmoja ambaye pia ameachiwa alimlea, lakini pia amewahi kupata matatizo ya kupooza, kwa hiyo hajawa vizuri. Kwa hiyo hayo ni kati ya mambo ambayo ameyasema, na kwamba ni yatima kwa sasa, hana ndugu yeyote ambaye anamtazama. Kwa hiyo hayo ndio pengine amefanya hakimu kupunguza kifungo kutoka miaka 7 ambayo inatajwa na sheria kufikia hii miaka 2. Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Moja kati ya habari zilizoripotiwa katika taarifa yetu ya habari hapa UTV. Anna, nimekuona ukiangalia kwa utulivu sana. Kitu gani kimeingia katika akili yako?
Kwanza nimemwonea huruma huyo mama kwa sababu wakati naangalia nilichokiona, huyu mama na yeye pia ni mhanga wa ukatili. Kwa hiyo tukio ile alilolifanya ni matokeo. Kwa hiyo hatupaswi pia kumnyoshea vidole. Kama jamii tulipaswa kumsaidia. Pengine mume wake au ndugu zake wa karibu wangeweza kumsaidia mapema, asingefikia hapo alipofikia.
Kwa nini naye umemuita mhanga?
Ni mhanga kwa sababu mtu mwenye furaha hawezi kufanya tukio kama hilo. Mara nyingi watu wanaofanya matukio ya ukatili ni watu ambao hawana furaha, ni watu ambao wamefanyiwa ukatili, ni watu ambao wameathirika na ukatili kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukimwangalia huyu mama pia mpaka amefikia hiyo hatua, kuna ukatili pia ameshafanyiwa. Imesemekana hapo kwamba ni mtoto wake wa kufikia.
Sio mtoto wake. Kwa hiyo inawezekana katika mazingira yao ya kila siku kuna aina za ukatili ambazo zilikuwa zikiendelea, pengine unaonekana ni mdogo mdogo, lakini umekuwa ukimuumiza huyu mama. Kwa mpaka amefikia kumchana chana yule mtoto na viwembe, ni matokeo ya maumivu aliyokuwa nayo katika nafsi yake. Kwa hiyo kama angekuwa ni mama wa kawaida tu mwenye furaha, hawezi kumfanyia ukatili kiasi hicho mtoto. Ukiangalia na yeye pia ana watoto wake. Lakini pia nimesikia pale akisema kwamba huyo binti alimpiga mtoto wake yeye. Kwa hiyo kitendo cha huyu mama kumlea huyu binti, inawezekana hakuwa willing, alilazimishwa. Hiyo pia ni aina ya ukatili ambayo imekuja kumpelekea yeye kumfanyia ukatili yule binti. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mfano mume wake pengine angekuwa makini zaidi kugundua tofauti hizo zilizopo pale nyumbani kwake, angeweza kumsaidia huyu mama na asingefikia hapo. Kwa hiyo angetengeneza harmony pale nyumbani, isingefikia hapo. Ndio maana katika swala zima la ukatili linajumlisha mambo mengi. Actually hizi siku 16 za kupinga ukatili nafikiri zimeanzishwa kwa ajili ya kucreate awareness, lakini kupinga ukatili inatakiwa iwe ni lifestyle, maisha yetu ya kila siku yanatakiwa kama ambavyo tunajitahidi kuishi katika hizi siku 16, tunapaswa sasa kuendelea kuishi hivyo kila siku ili kupunguza rate ya hivi vitendo vya ukatili. Kwa hiyo kama hivyo unamuona mama yuko pale, pengine hakufurahia uwepo wa yule binti pale nyumbani kwake, alipaswa kusikilizwa huyu mama, halafu itafutwe suluhu, nini kifanyike, yeye anataka nini ili huyu mtoto awe salama pale na yeye aendelee kufurahia maisha pale nyumbani kwake. Ingepatikana suluhu mapema, ingeepusha ili tukio. Lakini pia ukijaribu kuangalia watoto wa yule mama, yeye ameenda kufungwa miaka 2, hawa watoto watakaa miaka 2 bila mama yao. Ni ukatili pia huu kwa hawa watoto, kwa sababu ni wadogo.
Kwa anayefanya ukatili huo ni nani?
Ni jamii sasa, kwa sababu si imeshafika kwenye level ya jamii kwamba mahakama imeingilia pale na mama amefungwa kwa mujibu wa sheria, lakini hawa watoto watamkosa mama yao kwa miaka 2.
Sheria.
Kitendo cha wao kumkosa mama yao kwa miaka 2 kwao hao watoto ni ukatili, ingawaje unaweza usilione hivyo, ila kwao ni ukatili. Hawatafurahia kukaa bila mama yao kwa miaka 2. Kwa hiyo inategemea kila mtoto, inasemekana wako wawili alafu na mchanga. Yule mchanga hana tatizo, si bado ni mdogo. Japo athari zake zitakuja kuonekana pia baadaye, lakini kwa hawa wawili ambao wameshazoea uwepo wa mama yao pale nyumbani, kwa muda ambao watamkosa, huwezi jua ile absence ya mama yao wataitafsiri vipi, na kila mmoja pale atatafsiri kulingana na jinsi alivyo yeye mwenyewe. Sisi katika malezi tunasema kwamba kila mtoto, every child is unique, na ile uniqueness ya mtoto, kwa hiyo ule upekee wa kwake unamfanya atafsiri vitu kulingana na yeye jinsi alivyo, sio watu wengine, yeye jinsi alivyo.
Kila mtoto ana upekee wake.
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaichukia mahakama katika wale wawili. Kwa hiyo kitendo cha mamake kufungwa tu, yeye tayari ameshajenga chuki na mahakama. Kwa hiyo haoni kama mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki. Anaona mahakama ilimfunga mama yangu miaka 2. Kwa hiyo huyu mtoto ana maumivu ndani dhidi ya mahakama. Na baadaye kama hatapata msaada, wanasaikolojia wanaweza, ndo umuhimu wao unakuja hapa. Asipopata msaada wa kisaikolojia, hii inaweza ikawa ikatengeneza uchungu na maumivu ndani yake ambao baadaye unaweza ukajikuta unampelekea yeye kufanya matukio ya ukatili, ikiwa ni matokeo sasa ya huu uchungu ambao amekuwa nao. Hajapata mahali pa kuzungumza, ni kitu anacho ndani, kwa hiyo kinaendelea kumuumiza, kinaendelea kuharibu nafsi yake. Kwa hiyo yeye akija kufanya ukatili baadaye, kwanza anaona ni tukio la kawaida kwa sababu pengine ameshaishi zaidi ya miaka 10 au 15 akiwa na haya maumivu ndani yake. Kwa hiyo yeye ndo anaona kwamba nimeteseka hiki kipindi chote, kwa hiyo anaona ameonewa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo yeye kumuonea mtu kwa kipindi kifupi, akijaribu kulinganisha bado anajiona yeye yuko sahihi. Yeah.
Saldin, mwanasaikolojia, takwimu za shirika la UNICEF zilizowekwa katika mtandao wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hii ni ripoti ya mwaka 2011 nadhani, zinaonyesha kwamba takriban robo tatu ya wasichana na wavulana wameripoti kufanyiwa ukatili wa kimwili kabla ya kutimiza miaka 18. Kwa hiyo tukio hili ni miongoni mwa matukio machache ambayo jamii imeona wazi kwa sababu wameenda mahakamani, vyombo vya habari tumeripoti. Lakini pengine kuna matukio mengi ambayo hayakufika mbele ya macho ya jamii, lakini kuna watu wamepitia hizo changamoto. Jicho la kisaikolojia linaona nini ukiangalia tukio hili lililoripotiwa na Jacob Ruvilo pale Kigoma?
Kwanza kama ambavyo umesema, unajua kinachoripotiwa hizi ni estimate, ni makadirio.
Makadirio.
Takwimu hizo ni za 2011.
Takwimu za 2017 kwa Tanzania inasema takriban watu ni 41,000 wamepita kwenye ukatili wa namna hiyo. Ikumbuke kwamba nusu ya Watanzania ni watoto chini ya miaka 18. Kwa ukisema kuna robo ya watoto wamefanyiwa katika nchi ambayo ina watu milioni 60, alafu milioni 30 ni watoto chini ya miaka 18, katika hao robo wamefanyiwa ukatili, ndio ujue kwamba tatizo ni kubwa.
Ni kubwa
Tunazungumza katika Tanzania yetu hii, tatizo ni kubwa. Na hayo ni katika yale ambayo yanaripotiwa, mengi yanapita bila kuripotiwa. Aidha itakuwa ni ya watoto kufanyiwa hivyo au ni ya watu wazima kufanyiwa hivyo. Kwa watoto na mkao wa jamii yetu, kuna vitu tumevizoelesha, yani tumevinormalize, vimekuwa ni vitu vya kawaida. Yani kumchapa mtoto bakora, kumpiga kibao, kumnyima chakula na vitu mfano wa hivyo. Vitu hivi tumevifanya vionekane ni vitu vya kawaida kabisa katika jamii yetu, na hatuoni kama vinaweza vikatengeneza tatizo.
vya kawaida.
Lakini katika jicho la kisaikolojia ukiviangalia hivi tunavyovifanya, ambavyo yule ambaye anamtendea huyu mtoto lengo lake anasema ni kumrekebisha au kumwadabisha au kumuonesha njia na vitu vya namna hiyo. Lakini je, ni kweli? Kwa mfano, mtoto amekosea shuleni, umeamua kumpiga, wewe utaita kuchapa, nimeamua kumchapa, sawa sawa, lakini umempiga, unachapa viboko vingapi? Au anastahili kuchapa viboko vitatu? Nani aliyekuambia kwamba ukimchapa viboko vitatu vitaondoa lile tatizo? Yaani kipimo chako wewe ni nini kuonyesha kwamba kiboko cha kwanza, cha pili, cha tatu lile tatizo limeondoka? Hakuna kipimo cha namna hiyo. Au huyu nikimpiga kibao alafu nikamsonya itakuwa nimeondoa lile tatizo. Yaani nikasema kwamba tatizo litaondoka kwa njia ya namna hiyo. Sasa ukiangalia kisaikolojia ni kwamba anayejitibu ni yule anayetoa ili adhabu. Kwamba kwa sababu ndani yangu mimi kuna hasira kutokana na hichi ulichokifanya. Kwa mfano umekosa hesabu, mimi nikaghadhibika kwa sababu wewe umekosa hesabu. Sasa ile adhabu nitakayoitoa ni yani itaendana na kiwango cha hasira na ghadhabu nilizokuwa nazo. Kwa hiyo kuna mmoja atamchapa fimbo 5, mwingine atamchapa fimbo 6, mwingine atamfinya na nani na mashavu, mwingine hata baada ya kumchapa atamtukana mshenzi wewe na vitu vya namna hiyo. Yaani ni ile tu kwamba yeye mwenyewe ajipatie utulivu binafsi, yeye mwenyewe ambaye anatoa ile adhabu.
Anayetoa adhabu.
Lakini kile alichokifanya hakimsaidii yule mtoto, kwa sababu huwezi ukakipima kwamba kimeondoa tatizo. Lakini unajenga kitu gani kwa yule mtoto kama sio hofu na wasiwasi?
Saldini, unaleta mjadala mwingine wa viboko.
Ya, kwa sababu tupo katika eneo hilo, kwa sababu ni ukatili kwa ujumla wake ambao tunawafanyia.
Maana nao ni mjadala mpana.
Sasa mwisho huku mbeleni kuna kuja kutoka kitu gani? Kizazi ambacho kimedumu kwenye maumivu ya namna hiyo, kwenye ukatili wa namna hiyo. Hatusemi kwamba kila aliyepitia ukatili atatokeza awe hivi, hatusemi hivyo, lakini uwezekano wa kutokeza hivyo ni mkubwa. Huwa tunaita kwamba hizi ni risk factor, sawa sawa, kwamba ni mazingira hatarishi yanayompelekea mtoto atokee hivyo alivyo. Labda niseme hivi, unapomfanyia mtu ukatili na yeye akiwa katika nafasi ambayo hawezi kujibu, maana ndio ukatili uko namna hiyo, hawezi kujibu. Dada amesema anaweka uchungu ndani ya nafsi yake, kunajenga uchungu ndani ya nafsi yake, kunajenga hasira ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo siku zote atakuwa anaangalia namna ya kulipa kisasi, namna ya kurevenge. Sasa kisaikolojia mtu hawezi akaja akarevenge kwa kupiga wewe, anaweza akarevenge hata kwa kujiumiza yeye mwenyewe. Kwa anaweza akaingia kwenye substance use, matumizi ya madawa ya kulevya, anaweza akaingia kwenye uasherati, anaweza akawa hata kwenye driving yake utakuta anakimbiza nani kwa nguvu. Yani kwake yeye ndio namna ambavyo anaweza aka release ile tension. Kuna watoto ambao wanaingia kwenye addiction za game, kuna ambao wanaingia kwenye addiction za pornography, nani kuangalia picha nani za ngono, kuna ambao wanaingia kwenye addiction za kufanya nani masturbation. Zote hizi ni njia za kurelease tension. Kuna kitu ambacho huyu mtu anacho. Sasa mtu huyu huyu ukaenda kumweka mahali ambapo anao wadogo kwake. Kwa mfano mama kama huyu ana mtoto wake yuko pale, alafu ana mtoto wa mwanamke mwingine. Yani kama kuna hali fulani ambayo aliipitia, na wala sisemi kwamba yule mama labda alipitia ukatili wa namna fulani, lakini tendo alilolifanya Sisi linatupa ishara kwamba kuna mazingira fulani ambayo aliyapitia. Hiki alichokifanya ni katika namna ya kuondoa zile hasira na uchungu wake. Sasa amevuka kipimo katika kufanya vile. Na ndio maana utakuta mtu mwingine kama huyu ameamua kumchana kwa kiwembe. Sisi tunasema maisha, yani uhai wa mtu ndio kitu pekee chenye thamani ambayo huwezi kuipima na kitu chochote. Sasa kama mtu anaweza kuona kwa kosa labda alilofanya huyu binti, yeye anachukua kiwembe amchane chane. Lengo hapa sio kwamba unataka tu kumuumiza, lakini kuna kitu unataka kitokee kwa huyu mtu ambacho unakithaminisha na uhai wake, unaona uhai wake hauna maana kuliko lile jambo ambalo wewe limetokea katika yani lile ambalo yule mtoto amelifanya. Kwa hiyo huyu amejaribu ameonesha yale maumivu ambayo yuko nayo ndani kwa muda mrefu, amewatoa kwa njia hiyo. Haya mengine tunaweza tu tukaotea tu kwa kweli kwamba anaishije labda na huyu baba. Sawa sawa, baba anafanya vitendo gani dhidi ya huyu mama? Ushirikiano wa baba na huyu mtoto, baba na mama halisi wa mtoto, na baba na huyu mama.
Japo hayo
Utaona hayo yote hayo ni vitu ambavyo lazima uvilete uvipime pamoja. Ndio maana
makando yote yasingebadilisha sheria dhidi ya tukio.
yes, hayabadilishi sheria na ukatili utabakia kwamba ni ukatili tu vile vile. Lakini tunaangalia kwa nini mtu anafika hatua hiyo. Yaani hili ndio concern yetu kubwa kwamba kwa nini watu wanafika hapo walipofikia. Na ndio maana dada hapa anasema sisi tunachoangalia ni issue ya malezi. Huyu mtu alipita wapi mpaka akatokezea hivi? Kwa sababu ukiwa na moyo salama, sawa sawa, ukiwa na moyo salama, ukiwa na akili ambayo iko salama, kuna matukio huwezi kuyafanya kama ila kumchana chana mtu au la kutaka kumuua mtu au la kufanya hivi.
Ana anatuambia ukiwa na furaha
Yeye ametumia neno hilo kwamba ukiwa na furaha kuna matukio ambayo huwezi kuyafanya. Kubwa utakalofanya ni kumuita mwenzako azungumze naye, bwana, sijisikii vizuri kukaa na huyu mtoto, kuna 1 2 3. Kwa hiyo naomba tutafute namna nyingine.
nyingine
Lakini ukienda extra mile ya kufika mahali kumchana chana mtoto kwa viwembe, ina maana kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa katika nafsi yako.
hakiko sasa. Ana ni mwalimu, mama, mlezi pia na mwandishi, niseme mwandishi chipukizi.
Ndio, ndio.
Kitabu chako hakijatoka. Umekipa jina gani?
Nimekipa jina Boresha Malezi Yako.
Boresha Malezi Yako.
Ndio.
Kwa muktadha, maudhui ya kitabu chako, kuna ujumbe gani ambao tunauona ndani ya kitabu ukiuconnect na tukio ambalo tumeliona mahakamani?
Okay, kuna chapter ambayo nimezungumzia pia ukatili. Nimejaribu kuainisha pale aina za ukatili, ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, ukatili wa kijamii. Nimeorodhesha pale, nimezungumzia. Lakini pia katika kuendelea kuifafanua, nimeeleza kwamba swala la ukatili tunaweza kulipunguza kama tutabadilisha lifestyle ya maisha kuanzia katika ngazi ya familia. Kwa sababu haya matukio ya ukatili yanatokea katika familia zetu. Kwa hiyo tukiweza kubadilisha namna tunavyoishi, namna tunavyohusiana pale ndani, maanake tunakuwa tayari tunabadilisha picha nzima katika kuhusiana na masuala ya kupinga ukatili. Baba, unahusiana vipi na mama na mke wako pale nyumbani? Inaleta ujumbe tena mpana sana, kwa sababu watoto tulionao kwa sasa hivi watoto tulionao wanapevuka haraka, wana uwezo wa kupima matukio wao wenyewe. Sasa wazazi wengi huwa tunawachukulia poa watoto. Unamwona bado ni mdogo, unamwona na miaka 8 na miaka 10, unamwona bado ni mdogo, lakini kumbe anafahamu vitu vingi na anakufahamu vizuri wewe baba au wewe mama kuliko vile ambavyo wewe unafikiri. Kwa hiyo kwa namna fulani, kwa uzoefu sasa ambao nimekuwa nao, nimeona kwamba watoto wanatufahamu zaidi wazazi, na ndio maana kuna baadhi ya taarifa wanazificha. Unakuta unaweza kukaa na mtoto wako pale nyumbani na hufahamu vitu vingi kuhusu mtoto wako, lakini amekuwa akivifanya. Sasa inapokuja kufikia labda mtoto wako amefanya tendo la ukatili, ndio na mzazi una panic, unashangaa, how comes mtoto wangu sikumlea hivyo mimi mbona? Lakini kumbe malezi unayoyafikiria wewe mzazi, kuna picha ya kwako umeitengeneza. Kumbe vile unavyoishi naye kila siku pale nyumbani ndio malezi hayo. Kuna vitu analeni kutoka kwako. Baba, unatoka nyumbani saa ngapi? Unarudi saa ngapi? Unaporudi, unapofika pale nyumbani unaingiaje kama baba? Unaingia kama amiri jeshi, unaingia kama baba, wanakufurahia. Uwepo wako pale nyumbani unatoa ujumbe gani kwa watoto? Unapopishana na mke wako, Una handle vipi situation? Mtoto anapokuwa amekosea pale nyumbani, katika kumwadhibu, kumrudisha kwenye line, unatumia lugha gani? Body language zako wote, yani tukio zima lile ni ujumbe kwa mtoto, na kila mtoto, kumbuka nimesema ni wa pekee. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo moja pale nyumbani, una watoto watatu, zikatoka pale tafsiri tatu, kila mtoto ametafsiri kulingana na jinsi alivyo yeye. Kwa hiyo ni jukumu letu, bado inarudi kwetu kama wazazi na walezi kuhakikisha kwamba tunakuwa makini. Unazungumzaje pale nyumbani? Unapokuwa na hasira, uwezo wako wa kucontrol hisia zako wewe kama baba, kwa sababu tunakuangalia wewe kama kiongozi mkuu wa familia, kama mkuu wa kaya. Chochote unachokifanya wewe kinaleta ujumbe kwa hawa watoto. Kwa hiyo mambo mengine unayokuja kuyaona ni matokeo. Nimesema mwanzo wakati tunaangalia ile taarifa ya yule mama kwamba mtu anapofanya tukio la ukatili, yale ni matokeo, huku nyuma kuna historia yake, kuna mambo ambayo yamempelekea yeye kufikia pale. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ukatili wa kijinsia, sio tu habari ya siku 16, ni lifestyle, ile day to day life, tunaishije? Unapopishana na jirani yako, una handle vipi ile tofauti? Unapopishana na mdogo wako baba, watoto wanajua huyu ni baba mdogo. Ni kweli baba mdogo kakosea, lakini unapokuwa unajaribu kuhandle situation pale nyumbani, unamdhalilisha baba mdogo, pengine watoto wanaona baba mdogo hapa kadhalilishwa, wanajifunza nini? Ndio maana nikasema unaweza kukuta mtu anapofikia hatua ya kufanya ukatili, kwanza anakuwa anaona ni kawaida, yani kwa sababu huku nyuma ameshaumia sana, ameshaumizwa mno, na huwezi kupima hata kwa percentage kwamba ameumia kwa kiwango gani, yeye ndo anayejua. Amesema mwanasaikolojia hapa kwamba wakati mwingine mtu anapofanya tukio la ukatili, nia sio kumkomoa yule anayemfanyia, wakati mwingine ni kutafuta relief kutoka ndani yake yeye mwenyewe. Unaona vile anakupiga, anakung'ata na meno, ndo anasikia ule mzigo ndani unapungua. Kwa hiyo kama tukiweza tu kubadilisha lifestyle, tutapunguza rate ya.
Sijui tunaanzia wapi kubadili lifestyle kama siku 16 za kupinga ukatili hazijatusaidia kubadilisha lifestyle. Saldini, unaona nini?
Kweli suala la kubadilisha namna tunavyoishi na kuamiliana ni jambo muhimu sana, kwamba kijana wa kiume anapofikiria suala la kwenda kutafuta mke wa kuoa, afikirie kwanza watoto watakaotokana na hawa watu wawili. Yaani mimi hapa nimchagulie mtoto wangu mama bora kabla hata yule mwanamke sijamuoa. Huyu mama amchagulie mtoto wake baba bora kabla hata hajakutana na huyu baba. Yaani kama tunakuwa tunafanya consideration ya namna hiyo, tutakuwa tuko makini kwamba huyu ndio ambaye ninaamini anaweza kunilelea watoto, huyu ndio anaweza kuwa ni baba wa watoto wangu, huyu ndio anaweza kuwa ni mama wa watoto wangu. Hii ndio sehemu ya mwanzo ambayo mimi nadhani kwamba lazima tuanzie hapo, kwamba isiwe kukutana kwetu ni bahati mbaya, kukidhi tu matamanio yangu mimi kwamba huyu mwanamke ana sura nzuri, ana umbile zuri, ikawa ndio nimeridhika.
Kuna swali linaweza kuulizwa Saldini kwamba unampimaje huyo bora?
Aha.
Kwa sababu macho yako yanaweza yakaona si bora, lakini mwingine anaweza akasema ni sio bora, lakini mimi nitamfanya kuwa bora.
Ni sahihi kabisa. Sawa. Yaani kama mtu atakuwa ameamua hivyo, maanake ametake risk. Ni sawa sawa na kwenda kununua gari bovu. Kwamba kama umeamua kununua gari bovu, umesha calculate wewe kwamba hey, kama namba za muhimu unazo na unajua kwamba nina gharama za kunani za kutengenezea gari is fine.
Kwa sababu una namba za mafundi.
Lakini kwa nini yani utake hiyo riski kwa mtoto wako ambaye hajazaliwa, mtoto wako ambaye unampenda kabisa hajazaliwa, kwa nini uende kumtafuta mtu ambaye hujui hata historia yake iko namna gani? Lakini sehemu ya pili ni mashuleni. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba mitaala yetu ya elimu kuna vitu ambavyo inatakiwa yani izungumze kwa kina, watu waelewe. Swala la unyanyasaji na ukatili yani ni jambo baya, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lina athari ya kudumu kwenye maisha ya watu.
Nitarudi kwenye hiyo hoja. Nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Hapa studio tunaye Saldini Kimangale, huyu ni mwanasaikolojia, lakini pia tunaye Anna Kirigiti, mwelimishaji jamii, mwalimu, mzazi na mlezi na mwandishi chipukizi mwenyewe anajitambulisha hivyo wa kitabu au wa vitabu. Kitabu chake cha kwanza akikipa jina Boresha Malezi. Tupo katika kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili zilizoasisiwa na Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa enzi hizo, Kofi Annan. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Hii ni Mizani ya Wiki.
Naam, karibu tena Mizani ya Wiki, siku 16 za kupinga ukatili, tukizitazama katika jicho la malezi na jicho la kisaikolojia, ni namna gani tunaweza kuondokana na hali hiyo. Takriban wasichana 3 kati ya 10 na mvulana 1 kati ya 7 wameripoti vitendo au kutendewa walau tukio moja la ukatili wa kijinsia kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Hii ni ripoti ya UNICEF iliyopo pia katika mtandao wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na ripoti hii inanikumbusha pia tukio la hivi karibuni ambalo limeripotiwa kutoka Tabora, ambapo kijana mmoja amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kitendo cha kulawiti. Labda tuangalie taarifa hii alafu nitarejea hapa kwa wataalamu wangu.
Kuanzia mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora imemhukumu kutumikia kifungo cha maisha jela Meshak James baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4. Imedaiwa mahakamani hapo na wakili wa upande wa jamhuri Tito Mwakalinga kwamba mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 154 ibara ndogo ya kwanza na ya pili mnamo Julai 2 mwaka huu wakati alipokuwa akimtoa shuleni mtoto huyo kwa baiskeli na kumrejesha nyumbani. Hilo ni jukumu alilokuwa akilitekeleza kila siku za shule kwa makubaliano rasmi, lakini siku hiyo ya tukio alimtelekeza mtoto huyo nje ya geti la nyumba yao. Shauri hilo lilikuwa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Jovin Kato. Lilikuwa na mashahidi watano akiwemo daktari aliyethibitisha kuingiliwa kwa mtoto huyo kinyume na maumbile, ushahidi ulioungwa mkono na kile kilichoelezwa na wazazi wa mtoto huyo.
Naam, taarifa hiyo ya Tabora, kijana kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la ulawiti, inaendelea kututafakarisha visa vya ukatili katika kipindi hiki ambacho tupo katika siku 16 za kupinga ukatili. Saldin, kijana akapewa ajira ya kumpeleka mtoto shuleni, kayafanya ya kwake kama mwewe kupewa banda la vifaranga.
Kwanza ni taarifa ambayo inasikitisha sana kwamba unapewa amana kisha unashindwa kuitunza na unakwenda vinginevyo. Kwanza kwa upande wa kwanza ni wazazi. Mtoto huwezi kumlinganisha na kitu chochote chenye thamani ambacho wewe unaweza kukifikiria. Umeona? Sasa kama huwezi kulinganisha na kitu chochote cha thamani ambacho unaweza kukifikiria, kwa nini uriski maisha ya mtoto wako kwa kumpa mtu ambaye kwa sura ya nje ni kwamba alipata bahati mbaya fulani? Vijana ambao wanapewa hizi kazi wao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu circumstance au vinginevyo, lakini kuna bahati mbaya ilitokea. Kijana kama yule pale, kama ingalikuwa amekwenda shule na akapata yale malezi ya kishule kwa muda mrefu, kwa umri wake pengine sasa hivi ingekuwa labda form 6. Sawa sawa, lakini kapewa kazi ya kumpeleka mtoto shule, ina maana ndio biashara anayoifanya, ndio kazi anayoifanya. Ina maana kuna bahati mbaya imejitokeza huko nyuma mpaka amfikia hali. Sasa kama mtoto wako,
Tabora na Shinyanga huwa kuna huu utamaduni wa baiskeli kutumika kama chombo cha usafiri cha abiria.
yes.
Nafikiri ni kijana ambaye alipewa kazi hiyo kwa kutumia baiskeli kumpeleka mtoto shuleni.
Yeah, hii kumekuwa nani, yes. Sasa kama mzazi ameshindwa kuona thamani ya mtoto wake, akaamua kumkabidhi mtu ambaye pengine kwa sababu moja au nyingine amemwamini, lakini wakati unamwamini huyu mtu umeshusha thamani ya mtoto wako vile vile. Kama unampenda mtoto wako, lazima ujue kwamba kazi hii nimempa nani ili aweze kuifanya na aifanye vizuri, lakini si tu kufanya na kufuatilia vile vile. Mtoto yuko salama huyu mpaka amefika kufanya hilo tendo, ni mara hiyo tu ndo amefanya au alikuwa na kawaida ya kufanya hivyo? Ni kwa mtoto huyu tu au ameshafanyia na watoto wengine? Kama alivyosema awali, mpaka huyu kijana amefikia hapo, kwa kweli kuna mazingira ambayo ameyapitia, kuna malezi fulani ambayo ameyapitia, pengine na yeye pia alishapita kwenye mazingira kama hayo, alifanyia vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo akajifunza kutokea pale na akahisi kwamba it's okay, hakuna neno kufanya kitu cha namna hiyo. Hatimaye amejikuta kwamba karibu maisha yake yote yanaenda kuishia wapi? Yanaenda kuishia jela. Kwa hiyo wazazi tusiwachukulie watoto wetu kiwepesi wepesi. Kama umeamua kumgharamia mtoto wako apelekwe shule, Basi hakikisha yule ambaye umemwamini kwa sababu una uhakika naye. Isiwe tu kwamba umemchukua mtu wa bodaboda ampeleke shuleni kwa sababu yeye ana pikipiki na ana uwezo wa kufika shuleni. Umempa nani? Kitu chako hiki ni cha thamani, umempa nani? Hivi kama ingalikuwa ni gari kwa mfano, unamwambia bana, hii gari naomba ukaipaki pahali fulani. Yaani ungempa tu mtu hivi, bana, chukua funguo nenda nipelekee ile gari mahali fulani. Bila shaka usingefanya kitu namna hiyo. Au kama una duka lako, unamwambia tu mtu bana, nenda kafunge nani, nenda kanifungie ile duka. Bila shaka ungechagua mtu akupeleka huko.
Asante. Hebu nililete jambo hili kwa Ana. Saldina anatuambia lazima kwa makini kuamini nani unampa jukumu, lakini hoja yake inanifikirisha zaidi kwamba hivi Mungu hakumwamini Eva wakati anamkabidhi kwa Adamu pale na wakafanya makosa. Unampimaje huyu mtu? Kwa sababu bahati mbaya ripoti za ukatili zinaonyesha kwamba kuna watu wamefanya ukatili, wamefanyiwa ukatili na watu wa karibu kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye huamini ndiye kafanya. Tuna tukio la mume kamchinja mke, liko mahakamani, pengine hatuwezi kulijadili sana. Karibu Ana.
Asante. Kama ambavyo tumeanza kuzungumza mwanzo kwamba once tukio la ukatili linapofanyika, yale huwa ni matokeo ya mwisho kabisa, ile end result. Ila huku nyuma kuna mchakato. Inawezekana kabisa kama tungepata nafasi ya kuzungumza na huyu kijana aliyemlawiti mtoto, yani sitashangaa kama tukiwa tunapata nafasi ya kuzungumza naye hivi akakwambia nikiwa na miaka 5 au 6 nililawitiwa na baba mdogo na sikumwambia mtu, hakuna mtu anayejua hii siri, nimekuwa nayo mwenyewe ndani. Na alinilawiti nyumbani kwetu, akaniambia nisiseme, nikisema ataniua au nikisema mama atakufa. Kwa sababu nilikuwa mdogo sikuweza kusema kweli, pengine niliogopa ataniua au mama atakufa, nikakaa kimya. Lakini ni kitu amekuwa nacho moyoni mwake. Kwa hiyo inawezekana pale amejikuta tu kufanya vile kumlawiti yule mtoto ni katika kutafuta kupona nafsi yake, ikiwa ni matokeo ya tukio alilofanyiwa nyuma. Yako matukio mengi sana ambayo yanafanyika na hayajulikani. Mtoto wako mwenyewe anafanyiwa ukatili pengine nyumbani kwako na hujui mzazi. Mtoto anaamua kukaa na ile siri. Unaweza ukaja kuifahamu hiyo siri miaka kadhaa mbele, once naye atakapofanya tukio fulani, pengine katika kuhojiana ndio ukashangaa na kueleza. Kwa hiyo hata majumbani mambo yanafanyika mengi kwa wingi, kwa ukubwa, sema kunakuwa kuna usiri mkubwa sana. Ndio maana mimi sipendi kulaumu au kunyoshea kidole mtu, hata kama sawa ameshafanya ukatili sawa, lakini huwa napenda kujiuliza ni nini kimetufikisha hapa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuzungumza naye, napenda kwanza kumdadisi, imekuwaje? Unapiga naye story, unaanzia mbali. Wakati mnaongea anaweza akafunguka ukajikuta na wewe mwenyewe unalia machozi, yeye mwenyewe anahitaji msaada. Kwa hiyo hata alichokifanya huku ni katika hali ya yeye kutafuta kusaidiwa. Ndani ya nyumba zetu, ndani ya familia zetu tunaishije? Extended families hizi. Unawaamini vipi watu wa nyumbani kwako? Huyu tunaweza tukazungumzia tukio la huyu mtoto kwa sababu huyu kijana alipewa kazi ya kumpeleka shule na kumrudisha nyumbani. Lakini je, wale wa pale pale nyumbani kwetu ambao tunaishi nao, watoto wa kaka zetu, watoto wa dada zetu ambao tuko nao tunawalea ndani ya nyumba zetu, tunajua mangapi wanafanya kwa watoto wetu. Kwa mfano, una mtoto wa kaka yako ambaye yeye ni mkubwa kidogo kwa watoto wako. Anaweza akaamua naye kujifunzia mapenzi kwa watoto wako, kwa sababu wanaishi pale nyumbani, wanamchukulia kama ni kaka, ni binamu yake pengine, wana mahusiano ya kwao pia ambao wameshayajenga. Wanaweza wakatengeneza aina fulani ya makubaliano kwamba usiseme. Kwa akawa anampa favors fulani fulani pale nyumbani ambazo nyinyi wazazi hamjui, lakini ukatili unaendelea tayari. Kwa hiyo siku mtoto wako akija kuamua kufanya ukatili ikiwa kama ni sehemu ya kurevenge lifestyle ambayo amekuwa nayo hapa, ndio unabaki unashangaa imekuwaje. Kwa hiyo tukio la ukatili unapoliona ni matokeo yale, ni tokeo la mwisho kabisa. Huku nyuma kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo
Tunamponyaje mtoto aliyefanyiwa ukatili sasa? Manake huyu aliyefanya ni tukio la mwisho kabisa la historia ya maisha yake. Sasa huyu aliyefanyiwa sasa anaponaje ili kufanyiwa kwake kusizae kufanyia watu wengine? Mwanasaikolojia, labda ongeza.
labda niongezee samahani kwamba wakati mwanasaikolojia anajibu asibezi tu kwa huyu aliofanyiwa, amuinclude pia na huyu aliyefanya, kwa sababu naye ni mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo tusimwache. Kwenda kumfunga peke yake it's not enough. Kwa hiyo labda mwanasaikolojia atusaidie kwa wote.
Ana angefaa kuwa wakili zaidi kuliko kuwa hakimu.
Kwenye kumsaidia huyu mhanga, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasaidia, kwa sababu kuna tukio lenyewe lilofanyika, alafu kuna Ile mchakato wa akili juu ya lile tukio lililofanyika. Yaani kuna kama vitu vitatu hivi ambavyo vina play role moja kwa huyu mtu ambaye tukio limetokea. Kwa maana kuna huyu mtu anafikiri nini kwenye kile ambacho kimefanyika, na baada ya kufikiri ana feel nini, anajihisi nini kwenye kile kilicho nani, yani kile ambacho alikuwa anakifikiria. Then behavior yake imekuwaje, tabia yake imekuwaje. Na hapa tabia tuzungumzie tabia mbaya au tabia nzuri, kwa maana vile ambavyo anaendesha maisha yake ya kila siku. Nitatolea tu mfano kwamba huyu kapata msiba, maanake kuna tukio limetokea, msiba. Sawa sawa. Process aliyokuja nayo, babangu amefariki, sasa nitaishi na nani? Anajisikiaje? Najisikia huzuni. Kimetokea nini? Amekaa pembeni analia. Kwa utakuta kuna hii triangle, pembe tatu ya haya mambo namna yanavyofanya kazi pamoja. Sasa mtu ambaye amepitia ukatili wowote ule, aidha atakuwa ukatili wa kingono au ukatili wa physical, wa kimwili, au ukatili wa kihisia, au ukatili wa namna yoyote ule, huwa ina operate katika hii pembe tatu, kwamba baada ya lile tukio huyu mtu uwezo wake wa kufikiri, wa kuprocess, uwezo wake wa kuchakata mawazo yake huwa unakuwa umeathirika. Ndio sehemu ya mwanzo ambayo sisi huwa tunazingatia kwamba ile thinking process yake na pattern ya kufikiri inakuwa imevurugika. Kwa mfano, mtu anaweza akajihisi kwamba mimi sio mtu muhimu tena, mimi sina ninachoweza kufanya katika maisha yangu, mimi ndio nitaendelea kuwa hivi hivi. Haya ni mawazo mtu anakuwa nayo na yanamjenga, inakuwa ni sehemu ya maisha yake.
Na maisha yake.
Sawa sawa. Sasa mtu mwenye mawazo namna hii anapata hisia gani? Atakwambia, sina cha kupoteza, maisha yangu mimi ndio basi. Atakuwa na huzuni. Dada anasema atakuwa amekosa furaha, lakini tunasema anakuwa na huzuni kupita kiasi, anakuwa ni mtu mwenye hasira, anakuwa sijui mtu nani, labda mkali sana. Tabia zake zinakuwaje? Moja ya tabia ndo kama hivi kwamba utaenda kumchana mtu kiwembe, unaweza kutaka kumlawiti mtu, unaweza ukajikuta yani kuna matendo kadhaa ambayo unayafanya. Kwa hiyo sisi tunachoangalia, tunaanza na kukata ile chain kutoka kwenye thinking process. Huyu mtu pale anapowaza, kwa sababu kuna kitu tunakiita cognitive distortion, kwamba uwezo wa kufikiri unakuwa umevurugwa. Sasa tunarekebisha kwenye uwezo wa kufikiri. Ukirekebisha uwezo wa kufikiri, maana yake hisia nazo utakuwa umeweza kuzirekebisha, hatimaye matendo yake pia utakuwa umerekebisha vile vile. Yeah.
Kijana amefungwa miaka kifungo cha maisha. Inatosha kuponyesha familia? Maanake sasa tunazungumzia familia mbili zenye maumivu. Hawa mtoto amelawitiwa, familia hii mtoto wao akafungwa kifungo cha maisha. Mnazifikiria hizi familia mbili, na bado tuifanye dunia kuwa salama
Na pia unaweza ukaendelea kuwaza kwamba huyu aliofungwa huko alikofungwa, wale wafungwa wenzie wanamchukuliaje? Ni nini kingine, matukio gani mengine anaweza kuendelea kule gerezani?
kule.
Pengine anaweza akawa mbaya zaidi akiwa kule. Kwa hiyo ukiendelea kuwaza
Labda tuamini kwamba akiwa kule ataokoka, atakuwa mhubiri. Turudi kwenye familia hizi mbili, wanaponaje hawa katika jicho la malezi na saikolojia? Tuanze kwako Ana.
Kwa upande wa malezi, actually kwanza wanakuwa kama familia nzima, kila anayehusika na yule mtoto including majirani wanakuwa wameumizwa na ile tukio. Na katika kule kuumizwa, kila mmoja atajaribu kueleza hisia zake kulingana na jinsi alivyolipokea. Inaweza ikajadiliwa sana kwa upana sana. Kwa hiyo kuna hatari pia kuweza kulikuza zaidi lile jambo na kuendeleza madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaweza kufanyika kwa hizo familia, hasa kwanza familia ya mhanga, ni kuhakikisha kwamba wanajitahidi kwanza kupata utulivu, kwamba ni tukio limetokea la ukatili ndio, lakini kila mmoja anahitaji kutulia. Yaani try to be calm katikati ya hiyo dhoruba, utulie kwanza, kuangalia, kuzuia kuzungumza sana, kwa sababu unaweza ukazungumza maneno alafu yale maneno yakawa na impact kubwa zaidi pia, ikaendelea kukuza tatizo. Kwa hiyo cha kwanza ni kujitahidi kutulia, ambapo pia unaweza kukuta wao wenyewe wasiweze kutulia, kwa hiyo wanahitaji mtu wa tatu pengine kuintervene pale. Ndipo tunapohitaji labda wanasaikolojia wawepo, washauri kama sisi. Ukigundua jambo kama hili limetokea, unajaribu kuwa karibu na ile familia, kuwapa maneno ya faraja, kuwatia moyo, kujaribu kubadilisha sasa namna ya wao kupokea lile tukio na kulitafsiri in a positive way, isaidie kupunguza ile maumivu, na with time Wapate uponyaji wa nafsi, waendelee na maisha. Lakini pia na familia ya yule kijana nayo inahitaji kama ambacho tumekifanya kwa familia ya mhanga huyu alolawitiwa, tunatakiwa pia kufanya the same kwa familia ya yule ambaye kijana wao naye kafungwa. Inawezekana pia kijana ndo alikuwa tegemeo kwenye ile familia. Ni makosa ya kimalezi yalifanyika huku nyuma, yamemfikisha yeye hapo alipo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kufungwa, kuna maumivu mengine yamesababishwa kwa wanafamilia waliobaki pale. Kwa hiyo ile chain ya matukio ya ukatili inaendelea. Inawezekana pengine katika wadogo zake waliobaki huku, mwingine likawa limemuumiza sana, akajikuta naye wakati mwingine anafanya tukio la ajabu, ikiwa kama ni kulipa kisasi, anamlipia kisasi kakake aliyefungwa kwa kuona kwamba jamii imemkatili kakake, mahakama imemkatili hivyo. Kwa hiyo ile chain inakuwa inaendelea kwa ukubwa. Sasa ili kukata hiyo chain, ni lazima pale wapatikane watu ambao watakuwa karibu na zile familia kuhakikisha kwamba wanazungumza maneno ya faraja pale, wanawatia moyo, kuhakikisha kwamba wale watu wanapata utulivu kwanza wa nafsi na akili, na kuhakikisha kwamba tafsiri zao zinakuwa ni chanya kulingana na lile tukio zima. Tukifikia hapo, tutakuwa tumefanikiwa kubadili matokeo.
Saldin, naijaribu kuiangalia nafasi yako kama mwanataaluma ya saikolojia inavyohitajika. Nikikumbuka kanuni moja ya mwanatano alisema, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Ya wengine.
Sasa najaribu kuangalia tunafaidika vipi na wataalamu wa kisaikolojia, maanake naangalia hizo familia zinahitaji huduma hiyo. Ana anatuambia watulie. Ili kutulia lazima kuje mtu wa tatu atakayewaambia tulieni.
Wasaidia ili wasikilizane, ni kweli.
Mnawafikiaje ninyi kama wanasaikolojia watu walioathirika na ukatili?
Ya kwanza nikiri kwamba familia zote mbili bado zinahitaji msaada wa kisaikolojia. Familia zote mbili, familia ya huyu kijana ambaye amelawitiwa, lakini na familia ya huyu kijana ambaye maisha yake yanakwenda kuishia jela.
Gerezani.
Zote mbili zinahitaji msaada. Familia ya kwanza, sehemu kubwa watu watakuwa wametulizana, afadhali, lakini bado kwa yule mtoto kutakuwa kuna kidonda. Ndio hapo sema huyu anatakiwa msaada kwa upande mmoja. Familia ya pili inategemea historia ya yule kijana. Yaani kuna watu wanasema Mungu mkubwa, afadhali bwana limetokea, ni afadhali bwana aende akakae kule. Yaani inawezekana hata sehemu ya familia yake wanasema afadhali akakae kule, kwa sababu pengine wanamjua kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini kama psychologist, mtu yoyote kwetu sisi tunasema ni mteja. Sawa sawa. Either atakuwa ni mtu mbaya, atakuwa ni jambazi. Yaani mtu kama akija kwangu kwamba ana historia ya ujambazi, mimi sijadili masuala yake ya ujambazi. Naangalia amekuja na tatizo gani ili niweze kumsaidia kwenye tatizo alilokuwa nalo. Amefanya kosa kweli kwamba amefanya kosa la kulawiti, lakini tunaangalia baada ya pale yeye maisha yake kabla na huku anakokwenda maisha yake yatakuwa yako namna gani, kwa maana kumsaidia huku anakokwenda awe ni mtu bora zaidi, kwamba kuna kitu tunaita ni intellectualization, yani kumuonyesha mtu ambaye ameshatafsiri tatizo kwamba jambo fulani kwamba ni baya au ameshalichukulia ni baya, kuonyesha upande wa pili wa shilingi kwamba sio kila unaloliona kwamba limekuwa ni baya. Unajua mtu anaweza ukapelekwa jela alafu ukahesabu kabisa kwamba ni maisha yangu mimi ndio yameishia hapa, lakini je, ni kweli?
Kisha.
Kwa sababu kuna watu ambao kule, je, ni kweli?
Sasa mawazo hayo mazuri ya namna hiyo, Saldin, ninyi kama wataalamu wa saikolojia, na kuna wakati uliniambia mko wachache, tunawafikishiaje jamii?
Ya kwanza tunashukuru kwanza watu kama Azam na TV nyinginezo ambazo zinatupa nafasi tunayazungumza haya, lakini pia kuna chama cha wasaikolojia Tanzania na pia kinaendelea kufanya kampeni kwa kuifikia serikali na taasisi nyinginezo kwa ajili ya kuhamasisha jamii.
Tuna hayo majukwaa?
Lakini kuna chama kama MEHATA kina program mashuleni kwa ajili ya kuwafikia wanafunzi na madhihirisho mbalimbali ambao wanajitokeza. Tunajaribu sana kuwafikia watu wengi zaidi kwa ajili ya kujenga huu uelewa, kwa sababu tatizo ni uelewa. Jamii yetu bado ina mambo mengi ambayo haijayafahamu. Sasa hawa watu wawili ni watu wachache sana ukilinganisha na tatizo kubwa tulilokuwa nalo, kwamba issue tulilokuwa nayo sio huyu bwana kupelekwa jela. Hii sio issue. Issue ni kwamba Tanzania kuna ukatili. Hii ndio jambo kubwa. Huyu amepelekwa huku ni matokeo ya tatizo alilolifanya, lakini kile alichokifanya Kina mzizi wake. Sisi wajibu wetu kama wasaikolojia, washauri na nini, ni kuangalia kule kwenye ule mzizi kwanza, kuung'oa ule mzizi, tuwa process tena watu waangalie mambo katika namna ambayo ni bora zaidi, ili kuzuia huu ukatili usije ukajitokeza hatimaye watu wakaenda jela kwa namna hiyo. Ingawa pia lazima tukubaliane na kanuni za kimaumbile kwamba kuna watu ambao unaweza kumpa kila kitu lakini bado akafanya ukatili. Ndio maana jela pia hizo zimewekwa kwa ajili hiyo.
Zipo.
Yeah. Kwa hiyo wala samahani kidogo, labda kwa kule jela sasa ni kwamba huku kule pia kunahitajika wa saikolojia na washauri na watu wa dini kwa ajili ya kuwasaidia wale watu waweze kuvuka vile vipindi vyao kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Yeah.
Msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba sina cha kujivunia sana kwa maana ya muda, lakini nichukue nafasi hii fupi iliyobakia kusikia ushauri wako Ana, mwandishi wa kitabu, unaifikia jamii sasa kupitia kitabu, mwalimu, mlezi. Ni nini unadhani kikifanyika tunaweza kuifanya dunia kuwa salama na walau hizi siku za kupinga ukatili zikawa na matokeo chanya? Yani hatupo kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili huku tukijadili ukatili uliofanyika ndani ya siku 16.
Nashukuru sana. Ushauri wangu kwa jamii, kwanza kwa wazazi specifically, kila mzazi mmoja mmoja, kama baba na kama mama katika familia, ni kila mmoja kujitahidi kuhakikisha kwamba anawajibika. Nilipenda wakati unazungumza, ulikuwa unajibu hoja ya mwanasaikolojia hapo, ukasema kwamba unapokuwa unamtafuta mwenza kwa yale mapungufu yake utajitahidi kumboresha, utajitahidi kumsaidia kuwa bora. Hiyo ni mtazamo sahihi na ndivyo tunavyotakiwa kufanya, kwamba unapogundua mapungufu ya mwenzi wako ni kujitahidi kukava, aidha kwa kumsaidia yeye au wewe mwenyewe kuangalia namna unaweza ukakava ile gap ili awe bora, kwa sababu hatuishi kwa mimi na wewe kama mume na mke au kama baba na mama, tunao watoto. Kwa hiyo tunatengeneza nini pale? Tunawaandaa kuja kwa watu wazima wa namna gani? Kwa hiyo vile tunavyoishi nao kila siku ndio inapeleka ujumbe kamili na ndio tutakuja kuona end product sasa kwamba atakuja kuwa mume wa namna gani au mke wa namna gani. Kwa hiyo ninawakumbusha na kuwasisitiza wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanajitahidi kuwajibika pamoja na ubize tulionao, lakini priority namba moja iwe ni kuhakikisha kwamba tunatoa malezi bora kwa watoto wetu. Na ndio maana kitabu nimekiita Boresha Malezi Yako, kwamba malezi hayo hayo unayoyatoa jitahidi kuboresha. Nini kinapungua, ongeza. Endelea kujiongezea maarifa kila siku. Nyakati zinabadilika, sayansi na teknolojia zinavyozidi kukua, watoto wetu wanakuwa wanafahamu vitu vingi zaidi. Hakikisha kwamba taarifa wanazozipata, zile content wanazozipata zinaendana na umri wao na ni sahihi kulingana na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo ni kila mzazi kuwajibika, lakini pia isiishie kwa watoto wako. Una ndugu zako, una wadogo zako, una dada zako. Mtoto wako ataondoka, ataenda kwa shangazi yake. Kama malezi anayotoa shangazi yanakinzana na unayotoa wewe, bado tunalo tatizo. Kwa hiyo jitahidi pia kuwasaidia ndugu zako kuhakikisha kwamba na wao wanatoa malezi bora kwa watoto wao. Unao majirani pia. Lakini pia malezi yanahitaji ushirikiano. Unahusiana vipi na walimu wa watoto wako? Usije ukakuta mtoto wako nyumbani ana sura hii, shuleni ana sura hii. Kwa hiyo wewe unamfahamu mtoto wako kwa mtindo huu na walimu wanamfahamu kwa mtindo ule, sura mbili tofauti. Kwa hiyo ni vizuri pia tukajitahidi kuhakikisha kwamba wazazi tunakuwa na ushirikiano wa karibu na walimu wa watoto wetu, lakini pia na viongozi wa dini, kwa sababu ukatili unafanyika pia hata kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo ni lazima jicho lako liwe makini kama mzazi kuhakikisha usalama wa mtoto wako, ili baadaye tuwe na jamii ambayo kwa kweli dunia itakuwa ni mahali salama.
Saldin, kwa dakika moja.
Yeah, kwanza nianze na wazazi kama mwenzangu alivyoanza kwamba wazazi tuchukue jukumu letu la kulea, tusiwaache watoto wakaishi kama kuku. Tuwalee kwa kufuatilia kila kitu ambacho wanakifanya na tuwafunze katika vile vitu ambavyo wanapaswa kufunzwa badala ya kuja kutokea kenda akafahamu kwa rafiki. Lakini jambo la pili, kwa walimu na wanaohusika na mtoto unapokuwepo shuleni, kukimbilia kuchapa sio majibu ya matatizo tuliyokuwa nayo. Tupate muda zaidi wa kuwasaili watoto, wa kuwauliza, tujue hasa kinachowasibu ni kitu gani, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaweza kuepusha walau ule ukatili ambao wanaweza kuja kufanya baadaye. Lakini kwa vijana, mabinti na vijana wa kiume ambao wanaenda kwenye kuoa na kuolewa, wachukue muda wa kutafakari na kufikiri ni mtu gani ambaye unamleta katika maisha yako. Kama kweli unampenda mtoto wako mapenzi ya dhati kabisa, jitahidi umchagulie Mama bora, jitahidi umchagulie baba bora ili asije akatokea haya ambayo yanajitokeza sasa hivi. Mapungufu yapo, lakini wakati huo lazima tuzingatie kwamba mapungufu ambayo yanabebeka sio mapungufu ambayo yanakuja kuleta madhara. Lakini jambo moja la muhimu, matokeo haya, huu ukatili uliofanyika, kuna jambo la afya ya akili ambalo mara nyingi tunalitenga. Mtu hafanyi tu matukio namna hii, lazima afya yake pia ina mgogoro. Kwa hiyo tuendelee kuboresha afya zetu za akili, lakini tunapomwona mwenzetu ana aina fulani ya matendo, kwa sababu unajua mpaka inafika mahali mtu anamchinja nini? Anamchinja mke wake au anamchinja mtoto wake au anamkatakata mtoto wake. Yaani haya hayakuanza siku ile. Huyu mtu tangia hapo alikuwa na tatizo lakini halikuzingatiwa. Kwa hiyo tunapomwona mtu anafanya matendo yasiyokuwa ya kawaida, tuchukue hatua, lakini na as a general population pia tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kujielimisha juu ya afya yetu ya akili vile vile.
Nakushukuru sana Saldin kwa kushiriki nami katika Mizani ya Wiki.
Asante sana, asante sana.
Ana, nikushukuru pia na nikutakia
Asante sana.
Asante sana.
kila la heri kwa kitabu chako kitakapotoka. Bila shaka nitakuwa msomaji wa kwanza pia vile.
Shukran sana. Nashukuru sana.
Tumekuwa naye hapa Saldin Kimangale, huyu ni mwanasaikolojia, lakini pia Anna Kirigiti, huyu ni mwelimishaji jamii, mwalimu, mlezi, lakini pia mwandishi chipukizi wa kitabu alichokipa jina Boresha Malezi. Kubwa ambalo limetuleta pamoja hapa ni siku 16 za kupinga ukatili, nini kifanyike katika jamii. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya.